Haya haya bwana, huko mtandaoni Tunda ameamua kuibua mengine mapya ya Casto ambaye alikuwa ni ex boyfriend wake, na hii huenda ni baada tu ya Tunda kuweza kuona moja ya interview ambayo alizifanya Casto na moja ya media, na kama akamzungumzia fulani, basi Tunda akaonesha kwamba hajapendezwa na kuyaweka hadharani. Kwenye posti ambayo Tunda ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti screenshot za message ambazo amekuwa akichati yeye na Casto Dickson kwenye WhatsApp, ambapo Tunda ameziposti hizo na kuambatanisha na caption ambayo inasemeka hivi: mimi sio mwongeaji na huwa siwezi uswahili kabisa, lakini ukiona mpaka nachafua peji yangu na kuweka ujue kuna vitu umeshindwa kujiheshimu. Jamani, huyu kaka sijawahi kuwa na tatizo naye, lakini kila kutwa naletewa maneno anayoyaongea kuhusu mimi, wakati kwenye simu yangu hailali siku ipite bila hajanipigia na kuniandikia mameseji, kutwa kupiga watongo karibu waongee na mimi, una hali mbaya, unataka kufa, alafu ukiwa nao ofisini huko unaniongelea ujinga, mwanamke wa starehe, siwezi sijui kuolewa, yani na mambo ya kijinga. Yani mtu niliyekutengeneza mwenyewe ujulikane, leo hii ni kuongelee kujibusti. Una akili wewe? Sema na kubusti navyoongea hivi, sema sijali, ndo nishakuambia sitaki simu zako, sitaki message, tulia kwenye mahusiano yako, sahau kuhusu mimi. Hilo ni fyonzo la mwisho ambalo limemaliziwa kwenye huu ujumbe. Sasa kwenye hizo screenshot za message ambazo Casto amekuwa akimtumia Tunda kwenye WhatsApp zinasomeka hivi. Ya kwanza akamwandikia kwa kumuuliza, you are online but hupokei simu yangu, why? Tunda akamjibu nimelala. Akamwambia haya mama, ukiamka ni cheki. Tunda akamjibu poa. Akaja akatuma kiss, emoji ya kiss, afu akaandika T, ikapita. Tarehe 27 Aprili mwaka 2019 akamtumia T, hili ni tangazo mama la hiyo, akahitaji hiyo kampuni, afikisha akasema about couple ya hiyo kampuni. Umeona? Afu akamwambia sikiliza. Tunda akamjibu sawa. Baadaye Casto akamwambia I love you T, na unajua hilo. Umeelewa? Lakini Saturday ya tarehe 25 Mei mwaka huu akamwandikia pale akamwambia cha uongo bebe, hakujibu Tunda. Ikafika tarehe 26 Mei akamwandikia cha usingizi, wewe hujibu message zangu T, uko poa mama? Akakausha. Lakini Thursday 30 Mei mwaka huu akamwambia we mama, bebe T, I miss you bebe. Tunda akakausha. Ilipofika Monday Juni 3 akamwandikia bebe muone wewe, Tunda akakausha. Baadaye akaja akamjibu naam, akamuuliza uko poa? Casto akamuuliza Tunda sasa uko poa? Yani afa akaendelea akamwambia yani ukishajuaga umemisiwa unaringa bebe. Umeelewa eh? Afa akamwambia tena I want to see you. Afa akaandika hey, Tunda kamekausha. Ilipofika Saturday na 8 Juni akamwandikia tena text nyingine, hello bebe, bebe mpaka nife ndio nikumbuke. Tunda kakausha. Ilipofika tena tarehe 11 Januari, Juni, not Januari, Juni, akamwandikia bebe, akakausha. Ilipofika Ijumaa ya tarehe 14 Juni akamwandikia bebe uko poa, upokee simu wewe, akakausha, akakausha. Akatuma message nyingi mpaka ilipofika Mei 2019 akamuuliza tena T, ya Tunda akakausha. Haikuishia hapo. Ilipofika Mei 1 2019 alimuuliza uko poa, uko wapi? Akamwambia niko Moshi bado. Akasema du, unadeka tu mama. Akamwambia kesho hivi narudi. Akamwambia haya mama, I miss you honestly. Umeelewa eh? Hizo ni baadhi. Lakini pia juzi juzi hapa Ijumaa ya Novemba 8 Casto amemwandikia tena message. Wewe mama, I miss you. Mbona unanikaushia tena? Ijumaa hiyo tena akamwandikia mama T, uko poa? Umeelewa eh? Lakini pia baadaye siku hiyo hiyo ya Ijumaa juzi akamwambia kuna wimbo unaweza usikiliza nao hapo. Yani akamuuliza swali, Tunda akamjibu wimbo gani? Akamwambia the one umeona ya Diamond, sikiliza. Tunda akamwambia sawa. Alafu kisha pale chini akamwambia I love you T, na unajua hilo. Umeona, hizo ni message ambazo Tunda ameamua kuzivujisha kwenye mtandao wake wa Instagram baada ya kuona kama Casto amekuwa amuongelei vizuri kwenye swala la mahusiano yao. Umeona? Kwa Tunda akasema mbona kama nje ananiongelea vibaya wakati huku anakuja kila siku akilialia. Lakini utakumbuka kwamba kwenye caption niliyokusomea Tunda amemalizia kwa kumwambia hivi, ndo nishakwambia sitaki simu zako, sitaki message, tulia kwenye mahusiano yako sababu sahau kuhusu mimi. Umeelewa? Hilo ni povu la Tunda kwa Casto Dickson. Eh bana, hii ni moja update ambayo nimeinasa huko mtandaoni Instagram na nikasema niweze kukudondoshia hapa hapa. Mimi naitwa Mr. Dambu Dambu, niko kwenye road ya kuwatafuta hawa watu wawili tuweze kukaa nao kwenye meza moja, alafu atunyambulie udambu dambu imekaaje na nini nini changamoto. Casto bado ana miss kweli Tunda ama ni vipi?